وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. Suratul Baqara aya nambari 179. Hii ndiyo aya ambayo tutakuwa nayo katika majlisi ya leo, ambapo kama tulivyoeleza kwenye majlisi iliyotangulia, aya hii imebeba siri na hikma na lengo la Allah Azza wa Jalla kuweka sheria ya qisas aliyoielezea kwenye aya iliyotangulia. Alhurru bilhurri walabdu bilabdi waluntha biluntha. Na tumeeleza katika majlisi iliyopita kwamba ni wakati gani inatumika sheria ya kisasi na ni kwa masharti gani. Kwa hiyo aya hii inatueleza hikma na siri ya Allah Azza wa Jalla kutuwekea sheria hii. Walakum fil qisasi hayatun, na mnayo maisha mazuri kwenye kulipiza kisasi. Walakum fil qisasi hayatun, mnayo maisha mazuri kwenye kulipiza kisasi. Ya ulil albabi, enyi watu wenye akili timamu. La'allakum tattaqun, ili muweze kusalimika, ili muweze kuepuka jinai ambazo zitapelekea kisasi. La'allakum tattaqun, ili muweze kumcha Allah, muache yale ambayo yatapelekea kisasi. Huenda kwa tafsiri hii aya bado haijaeleweka nini ambacho kinakusudiwa. Kwa hiyo turudi nyuma, tuanze tena, tusimame kwenye neno kwa neno, ibara kwa ibara, ili tupate mantiki na maana sahihi ya undani ya aya hii. Walakum fil qisasi hayatun. Yaqulu ta'ala, Allah anatueleza ndani ya aya hii, ay wa fi shar'i alqisasi lakum, na katika sheria mliowekewa na Allah, sheria ya kulipiza kisasi. Wa huwa qatlul qatili, na kisasi chenyewe ni kumuua aliyeua. Hikmatun adhima, kuna hikma kubwa. Haya maneno anasema Al-Hafidh Ibn Kathir, hikmatun adhima, kuna hikma kubwa. Wa hiya baqa'ul muhaji wa sawniha, hikma yenyewe ni nafsi za watu kuendelea kulindwa na kubaki salama. Kwa nini? Qala li'annahu idha alima alqatilu annahu yuqtalu, kwa sababu muuaji akijua kwamba kwa kuua naye atauawa, inkaffa an sani'ihi, anakoma na kile kitendo chake na dhamira yake ya kutaka kuua. Fakana fi dhalika hayatun linnafs, kwa hiyo ile kukoma yeye kuua ni sababu ya wale aliowapangia kuua kubaki hai. Ndiyo maana walakum fil qisasi hayatun, pale panapokuwa na utaratibu wa kisasi uhai unabaki salama. Kwa maana kama sheria hii ya qisas inafanyiwa kazi na muuaji anajua kwamba nikiua na nikibainika, basi kuna swala linaitwa alqisas, itakuwa ni sababu ya kumzuia asilifanye lile kosa la kuitoa nafsi ya mwingine. Ndiyo maana ya aya hii, walakum fil qisasi hayatun, kwa kutekeleza sheria ya qisas. Muuaji anapodhamiria kuua akalikumbuka hili, nikiua na mimi Nitauliwa. Hii ni sababu ya watu kubaki hai, watu kubaki salama. Kwa hiyo ni kama vile aya inaendelea kuhimiza na kuhamasisha utekelezaji wa sheria hii. Lakini pia ziada ya faida inatueleza siri na faida ambayo itapatikana kama sheria hii itatekelezwa. Itakuwa ni onyo kubwa kwa kila ambaye anakusudia kuidhuru nafsi ya mwingine, kuitoa nafsi ya mwingine kwa kuamini kwamba niwe nitakavyokuwa, kama nitafanya hili kosa, vigezo na masharti vikakamilika, basi na mimi nitapoteza uhai wangu. Na hakuna aliye tayari, hata muuaji hayuko tayari na yeye kuuawa. Ndio maana anapofanya mashambulizi anajikinga, anajiprotect vya kutosha, ana silaha za kutosha. Silaha hizi za nini? Ili yeye abaki salama. Kama patafanywa mashambulizi aweze kujikinga, bali yeye ashambulie, amuathiri mwingine, amuondoe mwingine. Kwa hiyo hata muuaji ambaye ashazoea kuona damu za watu zinatiririka, lakini yeye mwenyewe hayuko tayari kufa. Kwa hiyo kifo hakina mazoea, kifo hakizoeleki. Na ili watu wasalimike katika kulikomesha hili mauaji ya rejareja, ni kufuata sheria hii ya Allah Azza wa Jalla. Na utaratibu wa sheria za Allah zinasimamishwa alanan, sio siri, wazi. Kaua imebainika, kaua na hukumu yake ni qisas, kwenye uwanja ulioandaliwa kwa ajili ya qisas, pakiwa pamehudhuria watu, huyu bwana analipiziwa kisasi. Kwa hiyo hata waovu wengine waliohudhuria wataona, ala, kumbe hili linatokea, kumbe na sisi tukipita njia hii, hii itakuwa ndiyo hatima yetu. Kwa hiyo watafikia ukomo wa maovu yao waliokuwa wanayafanya. Ukirudi mathalan katika haddu zani wa zania, adhabu aliyowekewa mzinifu wa kike ama wa kiume, Allah anaeleza katika Suratul Nur, waliyashhad adhabahuma ta'ifatun minal mu'minin, adhabu yao iwe wazi na waumini washuhudie kwamba fulani kazini katiwa bakora, fulani kazini kachezea nyakunyaku. Kwa nini? Ili wale ambao walikuwa wana dhamira hiyo, kwao hili liwe ni funzo. Kwa hiyo hata katika sheria hii ya qisas, ili iwe ni funzo, inatekelezwa alanan mbele ya watu, ili wengine waliokuwa na dhamira hiyo na nia hiyo wakome. Lakini wanadamu wafanye watakavyofanya, kama kipengele hiki cha kisasi watakikimbia, mauaji haya kijambazi hayawezi kuisha. Asiviziwe tu mtu akapigwa risasi huko, labda akosekana, lakini kama akapatikana na yeye ni muuaji, anatakiwa auliwe mbele ya watu. Ila tu unaweza ukastaajabu, huyo anayetaka kumuua mwenzake na yeye pia ni muuaji, ana haki ya kuuawa. Hapa ndio kidogo panakuwa pagumu. Lakini kama sheria ya Uislamu inafanywa kazi, angalieni nchi zote ambazo wanatekeleza sheria ya Kiislamu angalau kwa asilimia kidogo, iwe ni asilimia 20 au iwe ni asilimia 30 au wafiki hata 50. Nchi hizi kwa tathmini zina usalama zaidi kuliko nchi ambazo tunasema zimeendelea, kuna security ya kutosha, ma CCTV kamera. Ndio nchi ambazo zinaongoza kwa makosa tena ya jinai. Angalia takwimu za watafiti, angalia nchi ambazo zina magenge ya wauza bangi waliobobea. Hakuna nchi ya Kiislamu. Nchi za Kiislamu ni sehemu tu ya kupitisha mzigo, lakini wale wataalamu kabisa waliobobea huwezi ukawakuta kwamba wametokea katika nchi za Kiislamu. Kwa hiyo ni sheria ambayo hatuna shaka ndani yake, ikitekelezwa basi yale malengo aliyoyataja Allah Azza wa Jalla yanakamilika na yanatimia. Mimi nilikuwa Sudani kipindi fulani, ni katika nchi za Kiislamu wakati huo, hivi sasa sijui, na ilikuwa sheria yake inasoma kuwa ni sheria ya Kiislamu sawa sawa. Katiba ya nchi imezingatia sheria ya Kiislamu kwenye maandishi, kwa sababu kuna maandishi na kuna utekelezaji. Kwenye maandishi inasoma kabisa, mlevi hukumu yake ni 1, 2, 3, 4, 5 shar'an, kwa sheria ya Kiislamu. Inawezekana utekelezaji ni dhaifu, lakini madamu hii sheria ipo, Kuna vitu vingi vilikuwa havipo. Mtu akiogopa kwamba nikifanya hivi linaweza likatokea hili, na hata likitokea hakuna kulaumiwa kwamba jamani kalewa kachezea bakora 40, hii sio haki, hii ni haki, sababu ndivyo katiba yetu inavyosema. Kwa hiyo unakuta kuna nafuu kubwa sana sana sana. Na angalia nchi zote ambazo zimeacha hii sheria ya Uislamu zikafuata sheria nyingine, jinai haziwezi kuisha hata siku moja. Watu wafanye watakavyofanya, lakini jinai haziwezi kuisha. Walakum fil qisasi hayatun. Hivyo basi kama mtaitekeleza sheria ya kisasi, itakuwa ni sababu ya watu kuishi salama, kwa waovu kuchelea kwamba ikiwa tutaua basi na sisi tutauawa. Qala Abu al-Aliya alayhi rahmatullahi ta'ala, ja'ala Allahu al-qisasa hayatan fakam min rajulin yuridu an yaqtula fatamna'uhu makhafata an yuqtal. Ibn Kathir ananukuu maneno ya Abu al-Aliya, anasema Allah amejalia uhai katika kisasi. Ni watu wangapi wana dhamira ya kuua, lakini wanapobaini kwamba akiua na yeye atauawa, inakuwa ni sababu ya kuacha kuua. Hivi sasa inawezekana kuna sheria, mtu akifanya kosa fulani ataadhibiwa adhabu fulani, lakini mtu jasiri, kwa nini najua hata nikifanya mimi najuana na kiongozi fulani, nitaongea naye, hili litaisha. Jambo ambalo katika kutekeleza sheria ya Uislamu hilo halipo. Yaani hata kama wajuana na nani, madamu imethibiti wewe ni mkosa, ni lazima utachukuliwa hatua. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kuwatangazia masahaba alipoletewa kadhia ya mwanamke mmoja katika kabila la Banu Makhzum, katika kabila za kisharifu kwenye makabila ya Kiarabu, Banu Makhzum. Kulikuwa na mama mmoja ambaye alituhumiwa na suala la wizi. Huyu hakuwa mwizi wa kupora, alikuwa anazima vitu vya watu alafu hataki kurudisha. Hii pia ni sehemu katika wizi. Kwa hiyo mmoja katika masahaba akatumwa aende kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amuombee shafaa kwamba ya Rasulullah, kweli huyu kaiba, lakini unajua tena kabila lao akikatwa mkono ataishije huyu, tuangalie tu namna nyingine. Bwana Mtume akakasirika na rangi ya uso wake ikambadilika, akasema wa aimullahi law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata Muhammadun yadaha. Washiria mbali huyu mwanamama, hata kama Fatima binti yangu engeiba, basi Muhammad ambaye ni mimi angekata mkono wake. Lakini katika vitu ambavyo tunatakiwa tuvitambue, walakum fil qisasi hayatun, tulishalisema na tunalirudia, katika sheria ya qisas na hududi nyingine zote, anayesimamia ni mtawala, anayesimamia ni sultan, si mtu mmoja mmoja huku mtaani. Anasema al-Hafidh au al-Imam al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala, ittafaqa a'immatul fatwa, wameafikiana maimamu wa fatawa, ala annahu la yajuzu li ahadin an yaqtassa min ahadin haqqahu duna sultan, haifai kwa yoyote kulipiza kisasi kwa haki iliyochukuliwa na mwingine kinyume na maelekezo ya mtawala. Walaysa linnasi an yaqtassa ba'dhum min ba'd, haifai kwa watu kulipizana visasi wao kwa wao. Wa innama dhalika lisultanin au man nasabahu sultanu lidhalik, jukumu hili ni la mtawala au yule ambaye anamwakilisha mtawala. Bal kama anavyosema al-Imam al-Qurtubi, ajma'a al-ulama, wameafikiana wanachuoni, anna ala sultan an yaqtassa min nafsihi in ta'adda ala ahadin min ra'iyatihi, ni wajibu pia kwa sultan, kiongozi, anapomdhulumu mwingine alipize kisasi juu ya nafsi yake, juu ya haki ya mwingine. Inapoonekana kiongozi naye kaua mathalan bighairi haqi, anatakiwa ajisimamishie had, kwa maana na yeye ajihukumu kwa hukumu ile ile anayowahukumu wengine. Ndio maana watawala wa dola za Kiislamu hawakuwa na vitu maalum ambavyo havipo kwa wengine, kwamba huyu analindwa sijui na katiba, huyu analindwa na sheria. Hapana, mzinifu mzinifu, hata kama ni kiongozi. Mlevi ni mlevi, hata kama Ni kiongozi. Na kama sheria inatekelezwa hivi, wallahi watu watanyoka. Lakini haiwezekani kosa nikilifanya mimi ni kosa, akilifanya kiongozi sio kosa. Haiwezekani. Hatuwezi kwenda hata siku moja, wakati viongozi wanatakiwa kuwa mfano. Lile ambalo ni kosa kwa wengine liwe ni kosa pia kwa kiongozi. Kama ulevi ni kosa, akilewa huyu ni kosa, akilewa kiongozi pia liwe ni kosa. Kwa hiyo wanachuoni wameafikiana kwamba kiongozi anapofanya kosa ambalo linastahiki qisas, anajichukulia qisas, hukumu hiyo inatekelezwa. Wanasema idh huwa wahidun minhum, kwa sababu kiongozi ni mmoja katika watu ambao sheria zinawahusu na wala hana utofauti na wengine. Wa innama lahu maziyatun nadhar lahum, tofauti yake yeye ni msimamizi, sheria za Allah zitekelezwe. Kwa hiyo kama anavyowasimamia wengine, anatakiwa ajisimamie na yeye. Wadhalika la yamna'u alqisas, na hii kuwa yeye ni kiongozi haizuii kusimamishiwa qisas. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, kipindi cha utawala wake aliwahi kuwahutubia watu akawaambia, inni lam ab'ath ummali liyadhribu absharakum wala liyakhudhu amwalakum, hawa watumishi wangu wakuu wa mikoa sijui wakuu wa wilaya, sijawatuma huko kwenye kazi ili wawatie bakora au wawanyang'anye mali zenu bighairi haq, pasi na haki. Haya alikuwa anasema Umar ibn al-Khattab, faman fu'ila bihi dhalika falyarfa'ahu ilayya aqussuhu minhu, yoyote atakayefanyiwa dhulma kwa kupigwa, kumwagwa damu yake, kuchukuliwa mali yake pasi na haki, aniletee hiyo kadhia, mimi nitamlipizia kisasi chake. Kwa hiyo walakum fil qisasi hayatun, ili siri hii ionekane pasiwe na tabaka, kwamba fulani akifanya atasamehewa, fulani akifanya ataadhibiwa. Hii ni tabia ya Kiyahudi. Kana idha saraka fihim sharif tarakuhu wa idha saraka fihim alwadhi' aqamu alayhi alhadd. Anapoiba mtu ambaye ana heshima wanamwacha, lakini anapoiba mtu ambaye ni mnyonge dhalili, hana wa kumtetea, aqamu alayhi alhadd, wanamsimamishia had. Uadilifu hauwezi ukapatikana kwa namna hii. Kwa hiyo walakum fil qisasi hayatun, ili tupate yale maisha ambayo ni siri ya kupatikana maisha hayo kupitia kisasi, basi ni lazima watu wote wawe sawa katika sheria ya Allah azza wa jalla. Waarabu kabla ya kuteremka aya hii, kuna maneno yao walikuwa wanayatumia ambayo yanakaribiana na haya, lakini ilivyokuja Qur'ani ikafinika yao yote. Katika ibara ambazo walikuwa wanazitumia wakikusudia hili hili, alqatlu anfa lilqatli, kuua kunazuia mauaji, katika ibara walizokuwa wanazitumia. Na hii ibara ilikuwa ni ibara mashuhuri sana, alqatlu anfa lilqatli, kuua kunazuia mauaji, pamoja na ibara nyingine mbalimbali walizokuwa wanazitumia. Sasa wanachuoni wa tafsiri wanataja hizi ibara walizokuwa wanazitumia Waarabu wakati huo kuonyesha kwamba kisasi ni sababu ya watu kupata uhai, lakini ibara iliyotumika ndani ya Qur'an katika matumizi na utaalamu wa lugha ya Kiarabu ikaonekana ibara hii imezipikwa ibara nyingine mbali sana. Na hii nukta wanaizungumza pale wanapozungumzia balaghatul Qur'an, yani jinsi lugha iliyotumika ndani ya Qur'an ilivyoshiba katika ile misingi ya lugha ya Kiarabu katika grama, lakini vile vile katika adab na pia katika balagha. Tunukuu maneno ya Imam Razi alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema ittafaqa ulama'ul bayan, wameafikiana wataalamu wa lugha ya Kiarabu wa balagha. Tunasema bayan ni mlango katika milango ya balagha, na balagha ni fani katika fani zinazotumikia lugha ya Kiarabu. Wana albayan Almaani, albadi'. Hizi ni fani tatu zimekusanywa na elimu moja ya balagha, na zote hizi yani zinafundisha jinsi gani neno utakavyolitumia litakuwa na maana ya kina zaidi, litakuwa na maana hii, litakuwa na maana nyingine. Kwa hiyo anasema ittafaqa ulamau albayani, wameafikiana wataalamu wa lugha, tutumie tafsiri hiyo, ala anna hadhihi alaya, kwamba aya hii walakum fil qisasi hayatun fi alijazi ma'a jam'i almaani billugha baligha ila a'la darajat, kwa ufupi wake, lakini maana iliyobebwa katika aya hii ni maana ya juu. Qala wadhalika lianna alaraba abbaru an hadha almaana bialfadhin kathira, hii ni kwa sababu Waarabu waliwahi kuielezea hii maana wakatumia ibara tofauti tofauti. Akataja baadhi ya ibara ka qaulihim, kama ibara wanayoitumia qatlu alba'dhi ihya'un liljami', kuwaua baadhi ni sababu ya wote kubaki. Na kauli nyingine akthiru alqatla liyaqilla alqatlu, kithirisheni kuua kwa maana kwenye kisasi ili mauaji yapungue. Qala wa ajwadu alalfadhi almanqula anhum fi hadha albab, lakini kauli nzuri iliyokotiwa kutoka kwa Waarabu, alqatlu anfa lilqatli. Hii ndio inaonekana kidogo fupi alafu imebeba maana kidogo, lakini anasema hata hii ya mwisho ukiilinganisha na qaulullahi tabaraka wa taala walakum fil qisasi hayat, hii ibara ya Waarabu imeachwa mbali. Qala thumma inna lafdha alqur'ani afsahu min hadha, lakini matamshi yaliyotumika ndani ya Qur'an yamefikia kilele cha ufasaha kuliko hizi ibara za Waarabu walizojitungia wenyewe. Qala wa bayanu tafawut min wujuh, na kubainisha hiyo tofauti tuangalie engo mbalimbali. Anaanza kueleza, na mimi hapa nitadondoa tu baadhi ya aujuh ambazo nahisi itakuwa ni sahali sote kuzifahamu kwa pamoja. Anasema tofauti ya kwanza, kauli ya Allah azza wa jalla walakum fil qisasi hayatun, ni fupi zaidi kuliko ibara zote walizokuwa wanazitumia Waarabu. Akthiru alqatla liyaqilla alqatlu, qatlu alba'd ihya'un liljami', alqatlu anfa lilqatli. Anasema maneno ya Allah walakum fil qisasi hayatun, haya ni mafupi kuliko ibara zote walizozitumia Waarabu, na maneno kuwa mafupi yakawa na maana kubwa, hii inahesabika ni matumizi mazuri ya lugha. Wanasema siku zote mtu fasaha haongei sana, anaongea maneno machache lakini ana maana pana. Na hii ni katika mambo aliyopewa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, utiya jawami'ul kalim. Bwana Mtume alitunukiwa kuzungumza maneno haba lakini yenye maana pana. Kwa hiyo hata wanasema kipande hiki ni kifupi, lakini maana yake tutaona kadri tunavyoendelea kuchambua ni pana zaidi kuliko maana zilizobebwa na hizi ibara walizokuwa wanazitumia Waarabu. Anasema tofauti nyingine, anna qawlahum alqatlu anfa lilqatli, ibara ya Waarabu waliposema alqatlu anfa lilqatli fiha takrar lilafdhi alqatli. Hapa kuna neno limejikariri ambalo ni alqatlu, alqatlu anfa lilqatli. Kwa hiyo mwanzo kuna qatlu na mwisho kuna qatlu, na neno kujikariri katika lugha ya Kiarabu ni aibu wakati mwingine. Neno kujikariri pasipo na sababu katika lugha ya Kiarabu ni aibu. Wanasema kujikariri huku hakupo katika kauli ya Allah, walakum fil qisasi hayat. Kila neno hapa ni jipya, alqisasu hayatun, lakini kwenye ibara ya Waarabu alqatlu anfa lilqatli, mwanzo kuna neno alqatlu na mwisho kuna neno alqatlu, na hii inahesabika kuwa ni uhaba wa misamiati. Haina maana Waarabu hawajui lugha ya Kiarabu, wanaijua, lakini ukilinganisha lugha iliyotumika ndani ya Qur'an, yani imewapiku sana katika matumizi yao ya lugha. Ndio maana Qur'ani imekuwa ni muujiza. Waarabu hawa hawa waliokuwa hodari Na wana mashindano ya kuitumia lugha ya Kiarabu shi'ran wa nathra, kwenye tungo za kawaida za riwaya na tungo za mashairi. Allah aliwaambia nitengenezeni tu mfano wa sura moja katika sura za Qur'an, lakini walishindwa. Kwa hiyo hili tunalolizungumzia ni kama vile linaashiria haya tunayosema kwamba Qur'an ni muujizatullahi al-khalida. Faida ya nne ambayo itatupeleka kidogo, anasema al-Imam Ar-Razi, tunaposema al-qatlu anfa lilqatli, al-qatlu anfa lilqatli la yufidu illa ar-rad'a 'anil qatli. Hapa inaonekana jinai linalozungumziwa ni kuua tu, kwamba kuua kunapunguza au kunaondosha mauaji. Kwa hiyo inaonekana haya maneno yanazungumzia jinai ya kuua tu. Wa qawluhu, lakini maneno ya Allah fil qisasi hayatun yufidu ar-rad'a 'anil qatli wa 'anil jarhi wa ghayrihima fahuwa ajma'u lil fawaid. Walakum fil qisasi hayat, mnapolipiziana kisasi inakuwa ni sababu ya watu kuishi salama. Ina maana kisasi hiki iwe ni katika kuua au katika kosa jingine ambalo linastahiki kisasi. Sababu kisasi sio kwenye mauaji tu jamani. Kwa hiyo Allah anaposema walakum fil qisasi hayat, aya hii imeingia sehemu zote ambazo Allah ameweka sheria ya kisasi. Sheria hii inapotekelezwa kwenye hizo sehemu watu watabaki salama. Katika majlisi iliyopita tulizungumzia alqisasu fi qatli an-nafs, kisasi katika mauaji. Tukazungumza kwamba kuna mauaji ya maksudi, kuna mauaji yanayofanana na maksudi, kuna mauaji ya kimakosa. Tukaeleza kisasi kiko kwenye hii aina ya kwanza. Aina ya pili na ya tatu hakuna kisas, ima ni fidia na kafara au kafara peke yake. Sasa tukiwa kwenye aya hii walakum fil qisasi hayat, ili tufahamu zaidi hii faida kwamba maneno ya Allah walakum fil qisasi hayat yamepanuka zaidi kuliko maneno ya Waarabu walqatlu anfa lilqatli. Waarabu wanazungumzia kisasi kwenye mauaji tu, lakini maneno ya Allah fil qisasi hayatun yanazungumzia kisasi kwenye mauaji na jinai ambayo si mauaji. Wanasema ahlul ilmi at-taaddi, yani jinai imegawanyika sehemu mbili. At-taaddi ala an-nafs, jinai kwa nafsi kwa maana kuua. At-taaddi ala ma duna an-nafs, jinai kwa kile ambacho hakifikii nafsi, hakifikii kuua. Wanasema hii aina ya pili nayo pia imegawanyika sehemu mbili. Kuna jinai kwa kumkata mtu kiungo au jinai kwa kumjeruhi mtu. Hujamkata kiungo ukakiondosha mwilini, lakini labda umemchanja. Sawa sawa, hizi pia ni jinai ambazo zinaingia katika aya hii walakum fil qisasi hayat. Kwa maana gani? Labda nitoe maelezo ya kina baada ya kuwa tumeelewa jinai hii ya mauaji. Tunapozungumzia jinai ambayo si ya mauaji kwa hizi aina mbili, kumkata mtu kiungo au kumjeruhi mtu, wanasema ahlul ilmi jinai hii pia imegawanyika sehemu mbili. Ima ifanyike kwa makusudi au ifanyike kwa namna ambayo si makusudi. Inapofanyika makusudi, maneno ni yale yale, kisasi. Kama utasamehewa kisasi, tunakuja kwenye fidia, lakini fidia yake pia ina maelezo. Yani mfano mtu kamkata mwingine mguu, hajamuua lakini kamkata mguu, sawa sawa, au kamkata mkono, kamkata sikio, kalikata kabisa. Kama kafanya maksudi na yeye akatwa sikio huyo, ndio qisas. Walakum fil qisasi hayat. Kwa maana kama mtu anajua nikikata mtu sikio na mimi nakatwa, hatokata sikio la mwenzake. Kwa hiyo watu na masikio yao wataishi salama. Kamkata mtu pua maksudi na yeye pua yake inakatwa. Kama atasamehewa, tunakuja kwenye nini? Kwenye dia, kwenye fidia. Tutakuja kueleza fidia hii inakuwaje muda si mrefu. Lakini huu ulikuwa ni mfano kueleza kwamba jinai ambayo si ya kuua pia imegawanyika sehemu Mbili, ima iwe maksudi au isiwe makusudi. Kwa maana ikiwa makusudi, ima kisasi kwa vigezo na masharti kuzingatiwa kwenye kisasi, Na kwenye kisasi katika masharti ya ziada wanazingatia vitu vitatu: almusawat, almumathala wa adamu dhulm. Usawa, kufanana na kuto kudhulumu. Almumathala kwa maana amekata mkono wa kulia na yeye anakatwa mkono wa kulia, sawa sawa. Kakata sikio la kushoto na yeye anakatwa sikio la kushoto. Almumathala. Almusawat, usawa, kwa maana kakata mkono wa mtu na ulikuwa mzima, lakini mkono wake umepooza. Hiyo yote ni mikono lakini haiko sawa. Kazi ya ule mkono mzima tofauti na kazi ya huu mkono uliopooza. Kwa hiyo labda mtu kafanya hiyo jinai kamkata mwingine mkono kwa maksudi, tunataka tumsimamishie kisas, lakini kuangalia mkono wake umepooza, tunafanyaje? Huyu tunahama kwenye kisas, tunakwenda kwenye dia, kwa sababu tukimkata mkono manake hatujatenda haki. Kaondoa mkono wa mtu ambao ulikuwa mzima, tutafidiaje kwa kuondoa mkono ambao umepooza? Kwa hiyo anasema haya masharti yakicheza tu tunatoka kwenye kisas tunakwenda kwenye nini? Tunakwenda kwenye dia. Lakini pia wanasema pasitokee dhulma, pasitokee dhulma. Na kwenye kisas, katika vitu ambavyo vinachungwa sana, kakata hapa na yeye akatwe mpaka hapa. Kwa maana kama mtu ana kidole hiki hakina hizi pingili, hatuwezi kumfanyia kisas, sababu hatuwezi kujua unmula yake inaishia wapi. Hizi Waarabu wanaita anamil, Kiswahili sijui tunahitaje hizi kona hizi, unmula unmula unmula, Kiswahili tunahitaje? Joint ni Kiswahili? Wacheni utani hiyo. Pingili hizi za mua, za vidole. Basi ndio hizo hizo. Yaani mtu tujalie kamkata mwingine kidole, kamkata hapa, alafu kuja kuangalia kidole chake chote kimenyooka. Yeye alimkata mtu kwenye pingili na yeye hana pingili. Ina maana hatuwezi kumfanyia qisas, ima tutapunguza au tutazidisha. Kwa hiyo hapa tunaacha qisas, tunahamia kwenye nini? Tunahamia kwenye dia. Tuko kwenye aina ya kwanza, kumfanyia mtu jinai ambayo si kumuua, kama ni maksudi, ima qisas ima dia. Dia nini hatujaeleza bado nini. Aina ya pili iwe kafanya hiyo jinai ambayo si ya kuua, lakini hajakusudia pia. Hapa wanasema hapana qisas, patakuwa na fidia. Tuje sasa kwenye baadhi ya mifano kwa ajili ya kusherehesha zaidi dia inakuwa ni kitu gani kwenye viungo. Tuanze na kukatwa viungo, alafu tuje kwenye kujeruhiwa. Haya tunayatoa kama katika mlango wa faida, maana utekelezaji wake sasa hivi ni muhali. Sawa sawa, ukikatwa kidole huwezi ukasema na huyu tunamkata kidole, utamkatia wapi? Na tumeshaeleza maneno ya Imam al-Qurtubi kwamba hizi sheria zinasimamiwa na mtawala, hazisimamiwi na mtu mmoja mmoja. Lakini tunayataja haya ili tuone Uislamu yani umetupendelea kiasi gani. Kila kitu tumewekewa ni inadi yetu na ukaidi wetu kwamba tunakimbia huko tunakwenda sehemu ambayo sio. Wanasema katika fidia, kiungo ambacho ni kimoja katika mwili, ni kimoja, hiki kinatolewa fidia ya nafsi kamili, fidia ya roho wanasema. Kitu kimoja, mfano nini? Ulimi. Si ulimi kila mtu ana mmoja, sawa sawa. Kwa hiyo mtu akikukata ulimi kama makusudi, na yeye atakiwa akatwe ulimi wake. Kama si makusudi, basi anatoa fidia ya nafsi nzima, kwa maana ngamia 100. Au kakukata ulimi makusudi, lakini ukamsamehe, ukaamua uchukue fidia, ni fidia ya nafsi nzima. Nimetoa mfano wa ulimi kwa kuwa ni kiungo kimoja, lakini hapo unatakiwa upime kila ambacho Katika kiwiliwili chako ni kimoja, hicho kina grade ya nafsi nzima. Tumeelewana? Kuna mfano mwingine naweza nikaupata wa kiungo kimoja, na nyinyi mtakiwa mseme hii kicheko sio kizuri, mtanipeleka sehemu mbaya. Tusonge mbele. Pua pia jamani, pua si moja tu. Tayib, katika fidia wanasema kiungo ambacho unavyo viwili katika kiwiliwili chako, ina maana kama jinai ni kwenye kimoja ni nusu fidia ya nafsi, kama ni vyote viwili ni fidia kamili. Mfano labda mikono, masikio, macho. Mtu amekukata mkono mmoja, umebaki mmoja, huyu kama ni ngamia atatoa ngamia 50. Amekata mikono miwili, ngamia 100. Hapa tunazungumzia umekatwa kabisa, so umejeruhiwa, umekatwa kwenye viwili viwili. Kwa hiyo kila kimoja kinakuwa na nusu bei. Wanasema viungo ambavyo viko vitatu, kila kimoja unapata theluthi ya dia, moja ya tatu. Kiungo gani jamani kimegawanyika sehemu tatu katika viungo vyetu? Kitapatikana wakati huo kisha katwa. Aina nyingine wanasema kiungo ambacho kimegawanyika sehemu nne, ikiwa itaondolewa sehemu moja basi inatolewa robo ya dia ya nafsi, sehemu mbili nusu, sehemu tatu nusu na robo, sehemu nne dia kamili. Wanatolea mfano hizi hizi za kwenye macho, zaitwaje hizi? Kope. Hizi ziko nne, chini juu. Kwa hiyo mtu akikukata hizi za juu, ngamia 25 hizi tu. Alafu leo tunaona kina mama wanavyozifanyia maskhara, wabandike zile zao za paka zile zimefunika jicho hivi. Hii ni neema adhima jidda. Kuna vitu tunaviona yani vidogo vidogo, lakini ni neema kubwa. Ili ujue neema kubwa, angalia thamani yake. Na hii imewekwa tu kama fidia, lakini sio uhalisia wa nini? Sio uhalisia wa thamani. Yaani umkate mtu hizi za chini tu peke yake, unaambiwa ngamia 25 wanakuhusu, kuonyesha thamani ya hizi neema tulizopewa na Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo kuna maumbile fulani mwanadamu kaumbwa, Allah akasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Na kama mwanadamu atajikagua vizuri kweli ataona uumbaji wa Allah hauna mfano. Mimi huwa naangalia sikio hili. Sikio lina kona kona hapa juu. Sawa sawa, hii nyama hii. Yaani silikuwa inawezekana ikae tu kama ungo hivi basi hamna hizi kona kona, limekaa tu hivi linapokea sauti. Hizi tabu zote ukitaka kutawaza pia upitishe mkono huku. Kona kona hizi zote za nini? Niwahi kumuuliza daktari mmoja. Nilikuwa natafuta tu yani katika kawaida binadamu kuna siri gani yani. Akanambia sijui ilikuwa ukweli au alinitoa tu gizani kwamba hizi kona hizi humu mote huwa mnapita sauti. Sawa sawa, kabla ya kuingia kwenye hii tundu moja kwa moja. Na ikishaingia kwenye hii tundu pia kuna chujio huko, ndo mnaita ear drum, sijui kitu gani hiyo ngoma. Kuna ngoma pia itakwenda kuchuja, alafu inaingia ile sauti ambayo inahitajika. Kwa hiyo mawimbi yakija ya sauti yanapunguzwa kwanza ukali hapa, alafu yanaingia huku ndani yanapunguzwa tena, inafika ile sauti ambayo unaihitajia. Maanake kama pengekuwa peupe hapa, inawezekana hayo madramu yalishatoboka zamani. Ndio maana katika vitu vinavyodhuru nafikiri ni zile za kuvaa masikioni, earphone, kwa sababu zinaepuka huu mfumo, zinapita sauti inapita moja kwa moja. Huu ni mfano mmoja mdogo. Huyu kanambia kweli jamani au kanidanganya? Kasema kweli. Na inawezekana kuna siri nyingine, Allahu a'lam. Inawezekana kuna siri nyingine nyingi Allah anajua. Angalia na hizi za kwenye macho sasa. Ukitaka kujua neema, angalia msafiri aliyesafiri kwenye vumbi. Yaani utashangaa jicho safi, lakini hizi zimebadilika rangi. Yeye mwenyewe wala hana habari. Maana kama zisinge kuwepo hilo vumbi lote linaingia wapi?
Linaingia ndani. Na tunaona vitu vya kawaida, lakini ni vitu vikubwa, thamani yake hatuwezi kuimudu kama tungetakiwa tulipe. Kwa hiyo anasema kile kiungo ambacho kiko sehemu nne, kimegawanyika mara nne katika kiwiliwili chako, kikikatwa kimoja ni robo ya fidia kamili, kikatwa viwili nusu, wa hakadha. Kiungo ambacho kiko mara 10 kwenye kiwiliwili chako, kikikatwa kimoja, anasema ni ushuri ya dia kamili. Yani mfano labda vidole hivi vya mkono viko 10 hivi, katwa kimoja, kama kwenye ngamia ni ngamia 10. Kidole kimoja ngamia wangapi? Ngamia 10. Msikatane tu vidole kizembezembe. Kwenye meno, meno pia ni kiungo. Sema kila jino moja ni ngamia watano. Mtu kakungoa jino, yani makusudi kakuadhibu tu, kakungoa jino. Na kuna watu ndio mateso yao, wanangoa watu meno bila ganzi. Kwa hiyo ukimaliza mtu haya meno 35 mara 5, ngamia wangapi hao? Ha? Ngamia wangapi jamani? Hayo kipande kikubwa. Wanasema hii ni katika viungo. Haya ni maelezo ya mukhtasari. Kwa hiyo utaendelea kupima kwenye viungo vingine pale ambapo vitakatwa barabara. Kuna kiungo kimebaki? Nafikiri tumemaliza. Kwenye kujeruhiwa, wanasema majeraha, kuna majeraha ya uso na kichwa, haya kwa tofauti. Kuna majeraha ya kwenye mwili huku, alafu kuna majeraha ya kuvunjwa mifupa. Haya yote sheria imeweka utaratibu. Labda twende kwa haraka haraka, mtu akijeruhiwa usoni au kichwani, hii ni sehemu nyeti sana. Kwa hiyo hata katika sheria inaangaliwa tofauti. Wanasema majeraha ya uso na kichwa yamegawanyika sehemu 10. Nitazitaja kwa haraka haraka. Na Waarabu wanaita ashijaj. Ukisikia shijaj maana yake ni majeraha ya uso na kichwa. Aina ya kwanza wanaita alharisa. Wanasema harisa ni jeraha lilokata ngozi lakini hapajatoka damu kidogo, wametiwa kingeo kama chanjo zile, alharisa. Aina ya pili albazila, wanasema hii imechanjwa kidogo, pametoka damu kidogo. Aina ya tatu albadhi'a, imekata nyama kidogo hii. Aina ya nne almutalahima, imekata nyama ikaingia kwenye nyama kiasi. Aina ya tatu wasamhaq, imekata nyama ikaingia sana ikakaribia mfupa. Sawa sawa. Hizi aina tano wanasema hakuna fidia rasmi, kuna hukuma, makadirio. Sawa sawa, kuna makadirio. Utaratibu ule ule, kama ni makusudi, kisasi ikiwezekana sawa sawa sawa, isipowezekana, na mara nyingi kwenye masala haya kisasi inakuwa kidogo mtihani. Kama mtu kakuchanja kidogo alafu nayo umchanje kidogo, utakuta ima hujafikia vile alivyomchanja mwenzake au umepitiliza. Kwa hiyo mara nyingi unakuta mlango unaotumika ni mlango wa fidia. Kwa hiyo kwenye hizi aina tano wanasema fidia yake inakadiriwa, wanaita wataalamu hukuma. Inakadiriwaje? Inakadiriwa hivi: wewe uliyetiwa ngeu wewe, mfano kama ungekuwa mtumwa unauzwa bila ya ngeu, thamani yako ni shilingi ngapi? Na ukiwa na hii ngeu unashuka kiasi gani? Kwa hiyo kile kinachoshuka ndio fidia yako. Yani kama mfano mzima wewe unauzwa milioni 2, mfano tu jamani, maana hakuna binadamu wa milioni 2. Mfano ukiwa mzima bila ya hiyo ngeu ni milioni 2. Lakini baada ya hii ngeu umeingia kreki hii, labda utatoka sana 1,800,000. Ina maana ngapi zimepungua? 200,000 ndio fidia hii. Tumeelewana?
Hii ndo anaita hukuma. Kwa hiyo katika haya majeraha kuna hukuma. Aina ya sita wanaita almudhiha. Wanasema hii sasa imefika kwenye mfupa, imeweka wazi mfupa. Hii fidia yake ni ngamia watano. Tukakuchanja mpaka akafika kwenye mfupa, hajaukata lakini mfupa unaonekana sawa sawa. Fidia ni ngamia watano. Aina ya sita alhashima. Alhashima hii imefika kwenye mfupa na ikakata mfupa, fidia yake ni ngamia 10. Aina ya tatu almunaqila, wanasema hii ni ile ambayo imefika kwenye mfupa na ikavunja mfupa na ikauhamisha mfupa, ukacheza kidogo, umevunjwa na ukacheza. Fidia yake ni ngamia 15. Aina nne almamuma, hii kwenye kichwa wanasema ni ile jeraha ambalo limefika kwenye ngozi ya ubongo, wanasema ni theluthi ya dia, ile 100 ukigawa mara tatu. Aina ya tano ni adamigha, wanasema adamigha ni ile ambayo imefika sasa imekata mpaka ngozi ya ubongo. Hii pia fidia yake ni theluthi ya dia. Haya ni majeraha ambayo yanakuwa kwenye uso na kwenye kichwa, na haya ndiyo majina yake. Sehemu nyingine za mwili wanasema majeraha yamegawanyika sehemu mbili. Kuna yale yanaitwa aljaifa, mtu anekutoboa mpaka amefika kwenye tumbo, amefika kwenye aljauf, huyu anatoa theluthi ya dia, 1/3, yani dia inagawanywa mara tatu. Kuna jeraha ambalo umejeruhiwa lakini silaha haijafika kwenye tumbo, wanasema kama hakuna kiungo kilichokatwa au mfupa uliovunjwa, hapa kuna hukuma, yani makadirio yale yale tuliyoeleza kwamba kama ungekuwa mtumwa kabla hii bei yako ni ipi na baada ya hii bei yako ni ipi. Tuje kwenye kuvunja mifupa sasa. Tumetoka huko kwenye kichwa, yale ya kuvunja mifupa huku sijui ya kufanya nini, tumeona kwenye kichwa na uso. Katika kiwiliwili sehemu nyingine wanasema kuna baadhi ya mifupa hukumu yake imekuja wazi, mifupa mingine Bwana Mtume hajatueleza. Kwa hiyo ile ambayo hatujaelezewa hukumu yake ni makadirio. Ile mifupa ambayo imeelezwa basi tunabaki katika utaratibu wa sheria. Wanasema katika mifupa iliyotajwa fidia yake mbavu. Mbavu. Sema mtu akivunjwa mbavu zikatengenezwa zikakaa sawa, anatakiwa apewe ngamia mmoja. Unamvunja mtu mbavu ukamtibu, baada ya kupona unampoza na ngamia huyu, akipona hapo. Asipopona tunakuja kwenye makadirio kwamba takiwa kiasi gani. Mishipa ya shingo hii hapa, ya mabega au ya shingo hii, watu ambao afya zao kidogo zimeshuka inaonekana vizuri, wenye nyama nyama nafikiri wakishika hivi wanakuta steak. Mifupa hii hapa inatoka huku kwenye shingo mpaka kwenye kifundo cha bega, hii hapa mbele wanaita tarquwa. Kalla idha balaghat at-taraqiya wa qila man raq, taraqiya. Hii iko miwili, sawa sawa. Kwa hiyo anasema kila mmoja ngamia ngamia ngamia. Kuna mfupa unaitwa azande, na hii ngamia ni pale utakapomvunja mtu alafu ukamtibu akapona, sawa sawa, ndio panatolewa ngamia. Kuna mfupa unaitwa azande, ni mfupa wa mkono. Kuna mfupa mmoja mgumu mgumu kama vile ndo master huko hapa mkononi. Kwa hiyo mkono huu na mkono huu, kila mfupa mmoja ukitibiwa baada ya kuvunjwa ni ngamia wawili. Kwa hiyo ukimvunja mtu huku na huku, ukishamtibu akapona, ngamia wanne wanatakiwa umpe. Na ikiwa haitotibiwa, tunarudi kule kule kwenye hukuma, kwenye makadirio. Hii ni baadhi ya mifupa ambayo imetajwa fidia yake. Mifupa ambayo fidia yake haijatajwa Basi kinachoangaliwa ni makadirio, kwa maana anayekadiria ni yule ambaye kapewa mamlaka hayo na kadhi, ima awe daktari au mwingine ambaye ni mtaalamu wa hivi vitu. Kwa hiyo Allah Azza wa Jalla anapotuambia walakum fil qisasi hayat, panapokuwa na kisasi inakuwa ni sababu ya kuishi maisha salama. Inaingia qisas kwenye nafsi, inaingia qisas katika kukatwa viungo, inaingia qisas katika kujeruhiwa. Ina maana anayekata na yeye anakatwa, anayejeruhi na yeye anajeruhiwa, anayeua na yeye anauliwa. Sasa kama anayetaka kufanya hii jinai anayatambua haya, ina maana hata anayefikiria kumkata mwingine kidole anafikiria kwamba nikimkata nikibainika na mimi nitakatwa, inakuwa ni sababu ya kuacha. Anayefikiria kumjeruhi mwingine anaamini kwamba nikitiwa mikononi na mimi nitajeruhiwa, anaacha kumjeruhi mwingine. Watu wanaishi salama kwa nafsi zao, watu wanaishi salama kwa viungo vyao, watu wanaishi salama katika viwiliwili vyao. Walakum fil qisasi hayat. Kwa hiyo ukiangalia maneno ya Waarabu kama vile wameishia tu kwenye uwaje, alqatlu anfa lilqatli, haya maneno yanarudi huko, au qatlu alba'dhi ihya'un liljamii, kuwaua baadhi ni sababu ya wote kubaki hai. Wanazungumzia kisasi katika mauaji. Akthiru alqatla liyaqilla alqatlu, uweni sana kwa njia ya kisasi ili mauaji yapungue. Bado wanazungumzia alqisasu fil qatli, lakini maneno ya Allah azza wa jalla walakum fil qisasi hayat ni maneno ambayo yameingia sehemu zote ambazo tumewekewa sheria ya qisas. Ndio maana anasema al-Imam Suyuti alayhi rahmatullahi ta'ala, wa qawluhu ta'ala walakum fil qisasi hayatun, haya maneno ya Allah azza wa jalla, fa inna ma'nahu kathir wa lafdhahu qalil, maana yake ni pana pamoja na kuwa maneno yake ni haba. Lianna ma'nahu, kwa sababu maana yake, anna al-insana idha alima annahu mata qatala qutil kana dhalika da'iyan ila alla yaqdima ala alqatli, mwanadamu akijua kwamba akiua na yeye atauliwa, hii itamfanya akome asiue. Fartafa bilqatli alladhi huwa alqisas kathirun min qatli an-nasi ba'dihim li ba'd wa kana irtifa'u alqatli hayatun lahum. Kwa hiyo watu wataacha kuuana, watu wataacha kujeruhiana, watu wataacha kuumizana, kwa sababu mtu anajua baada ya hapo kuna kisasi na hakuna aliye tayari kuumizwa au kulipiziwa qisas. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, e ya ulil uquli wal afham wan nuha, enyi watu wenye akili, wenye ufahamu na wenye maarifa. Na Allah amewahusisha hawa ya ulil albabi pamoja na kuwa mazungumzo yanawahusu wote, liannahum ahlu taammul fi hikmati alqisas min istibqa'i alarwahi wa hifdhi an-nufus, kwa sababu ulul albab, watu wenye akili timamu, ndio watu ambao wanaweza kuliona hili kwa upeo wake mpana. Wasio na akili timamu watalipiga vita hili swala jamani, kwamba labda hii sio huruma, hapa mwanadamu haijachungwa haki yake. Hawa itakuwa akili zao hazijakaa sawa. Kwa hiyo yote ambaye anaipiga vita sheria ya Uislamu kwa mujibu wa hii aya, yeye si katika ulil albab, si watu wenye akili za kuitwa akili, kwa sababu watu wenye akili wanayazingatia haya na wanayaelewa haya na wanajua manufaa yaliyopo katika kuzitekeleza sheria za Allah, ikiwemo sheria ya al-qisas. Ndio maana wakaitwa ulul albabi, watu wenye ufahamu, watu wenye akili. Anasema Ibn Ashur, falmuradu bihi, waliokusudiwa katika aya hii aluqala, ni watu wenye akili zao, wenye akili timamu kama ilivyokuwa akili ya Mtume. Alladhina yarifuna alawaqiba wa ya'lamuna jihati alkhawf, ambao wanaangalia mambo kwa upana wake na wanaweka makadirio ya khatma ya kila jambo.
Fa idha aradu al-iqdama ala qatli a'daihim, watu hawa mmoja wao anapotaka labda kumuua adui yake, waalimu annahum yutalabuna bilqawadi sara dhalika radi'an lahum, na wakajua kwamba hapa kuna kisasi, hii kwao inakuwa ni kemeo. Lakini hata katika wale ambao wanatekeleza hii sheria ndiyo ulul albab, sababu hawa wanaitakia jamii wanaoiongoza kheri na maslahi na manufaa. Baadhi ya nchi za Kiislamu mpaka leo zinapigiwa kelele, hawana huruma, hawajali haki za binadamu, sijui hawana utu, hawana uungwana. Lakini kama tulivyoeleza mwanzo, matunda yanaonekana kwa hizo nchi ambazo zinajitahidi angalau kwa asilimia ndogo kutekeleza sheria ya Allah Azza wa Jalla, na Allah awape taufiki zaidi, Allah awape nguvu waweze kutekeleza sheria za Allah kwa ukamilifu wake. Hii ni katika ngazi ya jamii, lakini turudi pia katika ngazi ya familia. Haina maana kwamba katika ngazi ya familia unaruhusiwa kutekeleza hii sheria ya qisas, hapana. Lakini ninachokusudia ni ule utulivu na amani inayopatikana kama sheria ya Allah inatekelezwa katika familia hiyo. Hili ni jambo ambalo ni mujarrab katika familia zinazoishi kwa amani, ni zile ambazo zinajitahidi kadri ya uwezo wao kusimamia sheria za Allah Azza wa Jalla. Migogoro katika familia hizi inakuwa ni michache mno, bali amani ndiyo ambayo inatawala na inachukua nafasi kubwa. Siku hizi mpaka watu ambao hawana dini wanapotaka kuoa eti wanatafuta mwanamke mwenye dini. Yaani ili iweje? Sababu watu washaona kwamba unapooa mwanamke ambaye ana dini, sio kwamba hatakusumbua, atakusumbua, lakini ukimwambia qala Allah qala Rasulullah kidogo hatapoa. Lakini ukikutana na yule ambaye hana dini, au huyu kweli atakuzeesha kabla muda wako. Maki kumwacha huwezi, kubaki naye pia akuunguza. Kwa hiyo umebaki wewe wavumilia tu, hujulikani umeoa ama hujaoa, una ndoa ama huna ndoa. Watu wanateseka. Mara nyingine anakujia mtu, shekhe, nitafutie hata ambaye amehifadhi Qur'ani. Unamuuliza wewe una ngapi? Hata alif ba hajui. Kwa nini shekhe unataka mke wa aina hii? Shekhe, huku ndo kuna tumanina, kuna utulivu. Basi nawe angalau ukajisogeze sogeze kidogo uonekane wafanana na mkeo. Hata akikupa vipande unajua hata tafsiri. Tofauti na hivyo unaweza ukaja ukapelekeshwa pia, utatungiwa mpaka hadithi dhaifu kwamba siku ya Ijumaa haifai kutoka kabla ya saa 5, qala Rasulullah. Kumbe atakaubaki tu. Lakini ashahid ni kwamba ndoa ambazo zina misingi ya dini pamoja na changamoto ambazo zipo katika familia, lakini ukilinganisha na ndoa nyingine, watu wanaoishi kwa dini wana amani. Sawa sawa. Kama uko kwenye darsa hii na mkeo anajua uko hapa, ukirudi wala hamna maswali, sababu anajua alikuwa kwenye darsa, mashaallah, amekwenda kuongeza khairi, amekwenda kuongeza ilmu, amekwenda kujifunza dini yake zaidi. Lakini ukipata mwanamke ambaye hana dini, anaweza akakupa neno hilo mpaka ukasikia kizunguzungu. Na Jumamosi tusikuone hapa. Allah atupe hidayah. Kwa hiyo kutekeleza sheria ya Allah ni sababu ya amani kwa ngazi yoyote. Hiyo ni kwa ngazi ya jamii au kwa ngazi ya familia. Kwa maana kwa ngazi ya familia kuna vitu ambavyo vinaihusu familia, kwa ngazi ya jamii kuna vitu ambavyo vinaihusu jamii, na tunazungumzia pale ambapo jamii hii itakuwa na mtawala ambaye ni Muislamu. Lakini ili nasi tuwe katika wale ambao wana akili waliotajwa katika aya hii, ijapokuwa ni aya ya qisas, lakini inaashiria kutekeleza sheria ya Allah, nasi tunatakiwa tuzisimamie sheria za Allah katika majumba yetu. Ndiyo mamlaka ambayo tuna nguvu nayo kiasi kikubwa. Nyumba yako una mamlaka nayo, unaweza kuamrisha watu waswali pale, Unaweza kuamrisha watu wajifunze dini yao. Unaweza ukasema hapa chaneli fulani kwenye hii TV marufuku, nataka watu waangalie tu chaneli hii na hii na hii. Una mamlaka hayo, lakini mtaani humiliki huko. Kwa hiyo pale ambapo tuna mamlaka na tunaweza, basi tutumie mamlaka hayo katika kusimamisha sheria ya Allah Azza wa Jalla. Ya ulil albab, yenye watu wenye akili timamu. Walakum fil qisasi hayat. Thumma khatama Allahu azza wa jalla al-ayata biqawlihi la'allakum tattaqun. At-taqwa ni kuweka kizuizi baina ya kitu na kitu kingine. Min alwiqaya, inatokana na neno alwiqaya, kinga. Kwa nini maana ya la'allakum tattaqun? Hatuwezi kufasiri moja kwa moja ili muweze kumcha Allah, ijapokuwa inatupeleka huko huko, lakini ili tuelewane, la'allakum tattaquna, ili muogope jinai, sawa sawa, ili muweke kinga baina yenu na makosa ambayo itakuwa ni sababu ya nyinyi kuchukuliwa na kufanyiwa visasi. Lakini ili urudishe katika uchaji Mungu, la'allakum tattaqun, atakayeacha hivi ili asisimamishiwe kisasi, huenda ameliacha hili kwa kutekeleza agizo la Allah kwamba watu waishi kwa amani, watu waishi salama. Kwa hiyo iwe itakavyokuwa, kama ni kinga ili usimamishiwe hiyo hadi, usichukuliwe kisas, lakini kwa kulifanya hili, kwa kuacha ovu, tunaamini itakuwa umeliacha kwa ajili ya Allah Azza wa Jalla, hata kama sio kwa njia ya moja kwa moja, lakini wengine wapo watakaosalimika. Ndio maana wanasema wanachuoni, la'allakum tattaqun, ay la'allakum tanzajirun watatrukuna maharim Allahi wa maathima, ili mpate kukemeka, muache yale ambayo Allah ameyaharamisha na yale ambayo yanawaingiza katika madhambi. Wanasema lianna man arafa rabbahu wa arafa ma fi dinihi wa shar'ihi min al-asrar al-'azima wal-hikam al-badi'a wal-ayat ar-rafi'a awjaba dhalika an yanqada li amri Allah wa yu'azzima ma'asihi fayatrukaha fayastahiqa bidhalika an yakuna min al-muttaqin. Sababu yule ambaye atamtambua Allah akaijua dini yake na sheria yake na siri kubwa zilizopo katika kuitekeleza sheria na hikma kubwa, hili linamfanya aifuate amri ya Allah Azza wa Jalla, na maasi na madhambi kwake yawe ni kitu kikubwa, na akiweza kufikia hatua hiyo anastahiki kuwa katika wale wanaomcha Allah Azza wa Jalla, wale watakaosifika na sifa ya uchamungu. Fil ayati fawaid, katika aya hii kuna faida kadha wa kadha. Miongoni mwa hizo alhikmatu al'udhma fi alqisas wa hiya alhayatu alkamila. Allah katika aya hii anatubainishia hikma kubwa katika kuweka sheria ya kisasi, na hikma yenyewe ni watu kuishi maisha yaliyokamilika. Isitokee mtu anakuwa na ujasiri wa kujeruhi tu watu, wa kuua watu, wa kukata viungo vya watu, alafu ionekane kuwa ndio imeisha. Panapokuwa na sheria ya kisas, inakuwa ni sababu ya watu kuishi maisha yao kamili na maisha vile vile yenye amani. Wa min alfawaidi aidan anna ahkam Allahi kulluha ghayatun fi alhikmati walilmi, yani hukumu za Allah azza wa jalla zote ziko kwenye kilele cha ilmu, kwamba kinachowekwa na Allah basi kimezingatia ujuzi na maarifa, lakini hikma yake vile vile inakuwa ni hikma kubwa, watu wajue hivyo ama wasijue. Utekelezaji wa sheria za Allah ikiwemo kutekeleza alhudud, kuna hikma kubwa na ni vitu ambavyo vimezingatia ilmu ya hali ya juu. Angalia hudud zote zilizowekwa, yani kuna malengo kuanzia kwa yule ambaye ataadhibiwa, lakini kuenda kwa yule ambaye atakosewa, lakini kurudi katika ngazi ya jamii kwa ujumla. Wa min alfawaidi aidan wa biha nakhtim, faida ya mwisho ambayo tunamalizia, alqisasu min fawaid alqisas an yattaqi aljunat alqatl wattiqa'uhum lilqatl min taqwa Allah. Katika faida za kisasi ni mauaji kuondoka na muuaji kuepuka uuaji.
Hii ni sifa katika sifa za wacha Mungu. Maana yake ni kwamba sheria hii kutekelezwa ni sababu ya kuwafanya watu warudi katika uchamungu na kumwogopa Allah Azza wa Jalla. Hapa tuwe tumefikia tamati, tuhitimishe na tarjama ya aya kama tulivyoanza. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun, mtakuwa nayo maisha mazuri pale ambapo mtatekeleza sheria ya kisasi. Enyi mlio na akili timamu, tekelezeni sheria hiyo ili iwe ni sababu ya watu kukomeka na jinai za aina hii, kuacha jinai za aina hii, na ili watu wapambike na sifa ya kumcha Allah na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha wabillahi tawfiq wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan.